Kwa majina naitwa Emmanuel Adamson Mwakajila, mjumbe wa Baraza Kuu TUCTA. Awali ya yote, wote mnafahamu tukio ambalo limetuleta Dodoma leo, nchi nzima tukiwa ni wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi ambao ni wajumbe wa Baraza Kuu TUCTA. Tumeitikia wito ambao ulikuwa umeandaliwa na serikali kuamua kuitisha kikao hiki mahususi kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwa vyama vya wafanyakazi juu ya sheria mpya ya mafao. Wote mnafahamu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Mei Mosi aliweza kutangazia umma wa wafanyakazi kwamba amekubali ombi la wafanyakazi la kuweza kufikia kikokotoo cha asilimia 33 baada ya misukosuko ya muda mrefu ambao wote mnafahamu, na sitaweza kutumia jukwaa hili kueleza hiyo misukosuko ilikuweje. Sasa mara baada ya kukamilisha utaratibu wa hiyo asilimia 33 kikanuni kuanza kutumika, akaona kwamba ni bora hii sheria, hii kanuni ianze kutumika mara baada ya wadau wakuu ambao ni vyama vya wafanyakazi wakiwa pia wamepata semina. Hili halijawahi tokea kwa sababu kanuni nyingi zinatungwa, zinafanya nini, mwisho wa siku mnufaika wa hizo kanuni anakuwa hajaandaliwa. Lakini kwa sasa tumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuamua kutoa elimu kwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi ili waweze kuelewa utendaji kazi wa kanuni hii, tofauti na upotoshaji ambao ulikuwa umezagaa kila eneo kwamba ni kikokotoo ambacho kinaenda kunyonya na kunyonga haki za watumishi. Lakini kwa semina ambayo imetolewa leo imeonyesha dhahiri dhamira njema ya serikali iliyopo, kwanza ya kuhakikisha kwamba mfanyakazi anapostaafu kila mwisho wa mwezi atakuwa anapokea kiasi kikubwa cha pensheni ya mwezi, tofauti na kikokotoo cha zamani ambayo kilikuwa asilimia 25. Hii inaweka uhakika wa maisha ya mstaafu mara baada ya kustaafu shughuli zake za utumishi kwenye sekta zote. Lakini wote mnafahamu kwamba kwa muda mrefu vikokotoo hivi vilikuwa havitendi haki, kwa maana ya kwamba kikokotoo kile cha zamani cha asilimia 25 kilikuwa ni kikokotoo ambacho kinawapa faida asilimia pengine 19 tu ya watumishi wa nchi nzima, lakini wale watumishi wa sekta zingine walikuwa wenyewe wanapewa kiasi kidogo cha asilimia 25, huku watumishi wengine wakipata asilimia 50. Lakini kwa sasa kwa sheria hii mpya na kanuni mpya ni kwamba watumishi wa sekta zote wanaenda kuenjoy, wanaenda kufurahia mafao yaliyo ya usawa. Na mnafahamu ni takwa la kikatiba la kuhakikisha kwamba sheria za nchi zinazotungwa zinakuwa ni sheria ambazo zinazingatia usawa. Lakini kikokotoo cha asilimia 25 kwa mtaalamu yeyote yule ambaye atakuja hapa ataona kwamba huo ulikuwa ni ubaguzi katika ajira, ulikuwa ni ubaguzi katika swala zima la vikokotoo, kwamba wote wanachangia sawa, lakini huyu mmoja analipwa kwa asilimia 25, huyu mwingine analipwa kwa asilimia 50. Kwa kanuni hii mpya ya kikokotoo ni kwamba wote tunaenda kulipwa kwa mfumo sawa, lakini pia uhimilivu wa mifuko unaenda kuwa mkubwa. Wewe ndugu waandishi wa habari, najua nyinyi ni watafiti na nyinyi mmekuwa mkiuhabarisha umma kwa muda mrefu kwamba uhimilivu wa mfuko uko mashakani iwapo hii hali itaendelea ya asilimia 50 kwa 25. Lakini kwa sheria hii mpya na kanuni hii mpya, maana yake ni kwamba uhimilivu wa mifuko hii unaenda kuwa mkubwa zaidi hata huko mbeleni. Na hii inaleta afya ya mfuko na uhakika wa watumishi kuweza kunufaika na mafao. Lakini katika kilichonifurahisha kingine zaidi ni kwamba wafanyakazi wengi wakati mwingine wanajenga majumba yao mara baada ya kustaafu. Lakini kwa kanuni hii mpya inaenda kuruhusu mtumishi kabla hajastaafu kuweza kupata mikopo ya ziada ili aanze kuandaa makazi yake hata kabla. Lakini wakati huo atakuwa anapokea pension kila mwezi, pamoja na kupata ya mkupuo, atapata pension ya kila mwezi ambayo sawa na mshahara wake wa mwisho aliyokuwa anaupata. Kwa hiyo unaona kwamba kuna uhakika mkubwa, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani akikuta mifuko hii ina naksi kubwa. Na kulikuwa na madeni mengi sana ambayo mifuko hii pia ilikuwa imepoteza kwa njia mbalimbali.
Lakini amekuja kulipa zaidi ya bilioni 700 ili kunusuru hii hali ambayo ya mifuko ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo niseme kwamba sisi kama wafanyakazi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameonesha kwa dhamira ya dhati kwamba ana maono ya kuhakikisha kwamba mifuko hii inaenda kuwa inakomboa sekta ya umma, lakini pia anafanya jambo ambalo watumishi tulikuwa tunatamani. Amekuta hali ya mifuko ipo kwenye hali mbaya, mishahara ya watumishi ipo kwenye hali mbaya. Ameweza kupandisha mishahara kwa wakati huo huo kwa haraka kwa asilimia 23, ikiwa ni kiwango cha kima cha chini cha mishahara. Amelipa malimbikizo kwa mkupuo ambayo alikuwa anadaiwa kwa muda mrefu, lakini pia ameweza kupandisha watu madaraja ambayo kwa muda mrefu alikuwa hajapandishwa. Kwa hiyo niseme sisi jukumu kama la vyama vya wafanyakazi, hiki ndio kilikuwa kilio chetu na kilio chetu anakijibu kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niseme tupelekeni salamu za kutosha kwa Mheshimiwa Rais na asituchoke, aendelee kuangalia kila nafasi ya kuweza kuchangia maboresho kwenye utumishi wa umma ambavyo unaendelea. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Haya ni maneno ambayo nayazungumza kwa niaba ya Baraza la Wafanyakazi, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi TUCTA.
Majina naitwa Asha Salum Moto, ni mjumbe wa Baraza Kuu, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi TUCTA. Leo tumepata elimu ya kutosha tu kuhusu swala la vikokotoo. Tunashukuru sana kwa serikali kwanza kufanya hayo maamuzi, lakini tumesikia na tumelipokea. Tunaenda kushusha sisi kama viongozi, tunapeleka ujumbe huu kwa wafanyakazi wenzetu, lakini kuwaelimisha, yani tunaenda kutoa elimu ya kutosha juu ya hili swala la vikokotoo ili na wao wapate kuelewa zaidi kwa elimu ile ile ambayo sisi tumeipata, ili iweze kuwajengea kujua nini maana hicho kikokotoo na waweze kuendelea na kazi bila kuwa na wasiwasi wowote.